Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema ni vyema Zanzibar ikaanza kupanga mikakati endelevu ya kuimarisha ulinzi na usalama kwa kushirikiana na wadau wengine. Amesema ni wakati wa kutumia teknolojia ya mawasiliano ya kisasa kudhibiti vitendo vya uhalifu ikiwemo ugaidi na uharamia. Taarifa zaidi na Kulthum Ali kutoka huko Zanzibar.
Kukabiliana matatizo ya kiuhalifu na kiugaidi katika mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, katika kisiwa cha Zanzibar, viongozi wakuu wamekutana kwa pamoja na kuridhishwa kwa ujio wa teknolojia mpya ya kisasa ya mawasiliano inayojulikana kama SRT, ambayo ina uwezo mkubwa katika kufuatilia taarifa mbalimbali baharini sambamba na kusaidia kuimarisha mazingira bora ya baharini. Teknolojia hii ya mawasiliano ya kisasa imeshaweza kutumika katika mataifa mbalimbali duniani na kutoa utajiri mkubwa kwa asilimia 90 ya uchumi duniani, jambo ambalo makamu wa pili wa urais Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi akalizungumzia kwa undani mbele ya vyombo vya habari mjini Unguja.
Ugaidi sasa hivi ni kitu ambacho kinaogopwa sana sasa duniani kote. Mnasikia yanayotokea, mnasikia yaliyotokea huko wapi Garissa na sehemu nyingine. Kwa hivyo haya watu hawezi kufika ndani ya nchi yetu bila kupita baharini. Sasa itakuwa rahisi sana sisi kwa kutumia mradi huu kuanza kujua hizo boti zile inakuja ile inakuja na nini. Zima boti tutakuwa na alama fulani fulani na inasema.
Naye afisa mkuu wa mradi wa teknolojia ya kisasa ya mawasiliano baharini kutoka nchini Uingereza, Simon Tucker, amesema kifaa hicho cha mawasiliano huwekwa kwenye chombo cha baharini kama vile boti au hata meli za uvuvi na abiria, ambacho kina uwezo wa kutoa taarifa mbalimbali za mawasiliano, hali kadhalika na kusafirisha mawimbi ya mawasiliano kwa zaidi ya meli 40.
On a survey, we will come with our partners and do a survey to find the scale of the system. But our system particularly is designed to be extremely cost effective with actually no upfront cost to the country. So it pays for itself.
Hata hivyo, wamesema mradi huo wa mawasiliano ulianzishwa mnamo mwaka 2008 na tayari umekuwa ukitoa huduma katika mataifa mbalimbali ulimwenguni ikiwemo Marekani, India na Uingereza na nchi zingine. Abdi Omari ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri baharini ZMA Zanzibar.
Patahitajiwa mafunzo ingawa mimi nilimuuliza yule mtaalamu akasema basically kwa kuoperate, yani kukifanya kile chombo kifanye kazi, anaweza yeye kwa uzoefu wake, kwa sababu ameshafanya kazi nchi nyingi, anaweza kumtrain mtu kwa muda siku moja, lakini sisi tutahitaji tupate mafunzo ya muda mrefu pamoja na watu ambao wataweza ku maintain ile system.
Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.